Kati ya kitu ambacho pia naweza nikasema ni kizuri kumwona mtani ndani ya siku ya Simba Day, ubaya ubwela, Young Africans amekuja hapa, wao wanakuambia udugu umara. Bwana kwema, salama kabisa.
Ah, kama kawaida. Ah, fresh.
Mbona umekuja leo kwenye jambo la watu au kidogo umetumwa?
Sijatumwa, nimekuja kuangalia mwenyewe, kujithibitishia kweli hizo kelele kelele za mtaani.
Ha?
Maana kuna watu jue walikuwa wameshaanza kunenepa nenepa, yani wanakuwa kabisa na kakitambi koo, kwa sababu msimu hujaanza. Koo nimekuja kusema kuangalia kwamba kweli aliomo yamo
Kwa hiyo umeona nini baba?
kidogo, so sana kidogo, ndugu yangu, kidogo msimu kidogo wamepata baadhi ya wachezaji wazuri.
Kwenye asilimia 70 70 au asilimia ngapi?
So 70, asilimia 30 wamepata baadhi ya wachezaji wazuri, wengine bado yani wengine bado kabisa, wengine bado baadhi kidogo, yani naona kidogo watawasaidia saidia angalau kugombania ile nafasi yao ya pili kabisa.
Ana. Kabisa. Yaani mpira wote ule unataka kuniambia mtani nafasi yao ni ya pili?
Bado bana nafasi sasa. Hiyo kikosi kile pale ndugu yangu, tukisema sisi tunatia fulu mziki wetu ule mziki wa kazi kazi. Anachukua gongo zake hizo.
Mziki upi sasa?
Mziki wetu sisi Chama Pacome, Aziz Ki, Dube Baleke. Kaka, hiyo. Weka mbali na watoto. Yaani ugali moto mboga moto. Achana na hiyo shughuli.
Wanasema wale ni wazee, sasa hivi wamechukua vijana.
Tarehe 8 ndugu yangu. Shahidi Mwenyezi Mungu kwa timu yao safari hii watachukua 3. Mimi sitaki kuongea uongo. Kitu ambacho kipo. Ukweli ni kuwa watachukua chuma 3. Na kuambia kabisa kwa timu hii. Wao bado wanajitafuta na maana watataka kupishana pishana na sisi. Ukimwona Max anakimbia huku, watataka na wenyewe wakimbiane upishane pishane naye hivi. Watachukua kamba 3 hapa. 3 tu zinawatosha, achana na nyingi hizo. Watakuja kufukuzana maana unajua sikukuu yao ya mashabiki kufurahi ya Simba ndio imeishia hapa leo. Kwa msimu mzima wa ligi unaanza mpaka unaisha. Hawezi kufurahi kama alivyofurahi leo. Kabisa ndugu yangu.
Unaniambia hivyo ndugu yangu.
Mimi ni mwanangu.
Sahihi.
Yaani huo ndio ukweli kabisa. Bana sisi tuna kaka, sisi tuna kikosi ndugu yangu. Yaani ile ni full mziki.
Sema asubuhi ya leo umetoka kupata supu pale.
Supu ndio. Si jambo letu bana.
Wanasema mnapenda sana supu.
Kaka ukitakuja sio kama supu tu. Tumenunua tiketi zimeisha. Leo mimi nimekuja hapa kaka, nilikuwa sina tiketi. Nimenunua tiketi hapo nimeingia.
Acha tiketi zilikuwa zishaisha.
Wao wametangaza bana tiketi kaka, nimenunua hapa tiketi.
Nje.
Nimeingia, za sold out. Nimenunua tiketi hapo. Nimeingia. Mimi sikuwa na tiketi. Wallahi tena mimi sikuwa na tiketi. Sisi tukikwambia zimeisha, nenda, yani nenda popote huwezi kupata. Ndio sisi tunatangaza sisi tumeshiba supu, tumeshiba kweli supu, lakini tiketi tumezinunua zimeisha. Kwa hiyo kesho sherehe kamili, yani ile sikukuu kamili ndio kesho. Ndio maana sisi tuko hapa leo tunafagia fagia, yani hatutaki hata kopo lolote tulikute humu, tunafagia. Alafu kesho hata wewe mtu ukija hapa unajua kabisa kweli bwana, hapa kweli kulikuwa na wanaume wako wanapiga kazi hapa kwenye pichi.
Itosha kusema ubaya.
Ubaya ubwela, udugu umara. Udugu umara. Kama ubaya ubwela, udugu umara. Tarehe 8 wasilete timu ndugu yangu. Mimi nawaonya. Na kama wakileta wajitahidi wacheze hata dakika 70 wasuse wakimbie mbio.
Wacheze dakika
70 tu wakimbie mbio kaka. Yanga inaogopesha ndugu yangu. Yaani bro, mimi mwenyewe shabiki wa Yanga. Kuna muda kile kikosi, yaani mimi mwenyewe nakaa hata sijui. Yaani nakuwa na beti kwamba huyu ataanza na Chama, ataanza na Pacome, ataanza na Duke, ataanza na nani. Yaani mimi mwenyewe si Yanga kaka, si tunaiogopa bro. Yanga yetu si tunaiogopa mwanangu. Uongo mbaya. Basi tu hairuhusiwi. Kama ingekuwa inaruhusiwa, si tungeenda kushiriki ligi la Liga. Si tungeenda zetu la Liga. Hapa tungewaachia hawa gombania hawa. Si tungeenda zetu la Liga. Ah, kweli tena.
hatari sana.
Ah, vibaya mno.
Basi bwana, waambie wana Simba kuhusiana na kikosi chao ambavyo wao wanasema ni kikosi bora. Nashangazwa na wewe unasema hamna kitu.
Kikosi bora umecheza na nani? Tarehe 8 majibu watayapata. Wao sio wanasema kikosi bora. Sisi tusiongee sana, tusiwape faida. Tarehe 8, tarehe 8 watie mguu hapa. Alafu kile kikosi chao wao wanasema kikosi bora. Wanasema wametengeneza timu, wana wachezaji. Tia mguu hapa tarehe 8 ndugu yangu. Anachukua chuma, yani zilikuwa zile zilikuwa 5. Sasa hivi watachukua chuma 3 kwa sababu wachezaji wanakuwa wanaipambania namba. Watachukua chuma 3, sherehe yao Sikukuu yao inaishia hapa. Sisi tunatamba msimu mzima tena. Yaani kwa timu hii bado sisi tutakuwa mabingwa. Wachezaji wao kushindana na Mungo, sijui Kagera Sugar, sijui nani nani. Wa hapa kidogo watashindana nao. Sio Yanga ndugu yangu.
Mzee wangu anakuita nani?
Eh bana, Shebi ndugu yangu, anaita Shebi.
Au sio?
Ukipenda niite Shebi Yanga, inshallah. Shebi masupusupu nini makongoro mengi, inshallah pia safi.
Katika wachezaji wapya waliosajiliwa, yupi anaweza kaingia kikosi cha kwanza pale Yanga?
Masupusupu.
Eh bana, mmoja tu.
Yupi?
Joshua Mutale.
Okay, anamweka nani nje sasa?
Hamweki mtu nje. Yaani yule sio kuingia kile, yani kwamba moja kwa moja. Kidogo atakuwa anapishana pishana, yani kwamba hata kama Msonda bana, tuseme labda Msonda yupo nje, anaweza akacheza. Joshua Mutale peke yake kikosi kizima cha Simba. Atakuja Yanga pale atacheza. Atacheza kabisa mwanangu. Lakini hao wengine wengi bado sana, ila tule Joshua Mutale. Basi yule pale peke yake mwanangu. Yule jamaa bwana hata mikimbio yake. Jamaa anautafuta na yani jamaa anaujua, anaona kabisa mchezaji ni huyu yani.
Hatari sana.
Pale tu ndo amelamba dume.
Okay.
Namba 17 aliyopiga goli ambaye ni namba ya Chama.
Ibra.
Mbona amependeza kwenye hilo bango?
Debora.
Dibla.
Dibla. So Debora.
Wanamuita Fernandes.
Fernandez. Yule jamaa atamchallenge sana Ngoma. Yule jamaa anajua, mimi nimemuona ni mikimbio yake mizuri, atamchallenge Ngoma. Yaani Ngoma namuona kabisa pale kwa yule bwana atasugua, uongo mbaya. Yule jamaa kweli anautaka unajua. Kabisa ni sio tu kama amefunga, lakini yule jamaa uwanjani anakichafua kweli kweli. Anautaka yani kabisa. Kwa wale wachezaji wengine waliopita wale wa Simba bana pale atasugua. Yule jamaa moja kwa moja namuona anaingia kwenye kikosi pamoja na Awesu Awesu. Anaingia kwenye kikosi. Mzamiru ampe heshima yake.
Anaba.
Huyu wa pembeni alofunga goli tena ni nani huyu? Barua.
Barua.
Watoto wanajua mpira wale kaka. Sisi hatuwasapoti sana wachezaji wa kibongo, lakini yule mtoto anajua mpira mwanangu. Bongo mbaya. Yaani kuna wachezaji mwanangu anajua mpira. Yaani kama yule anajua mpira. Unaona kabisa basi tu mtoto anakaa benchi nje huko, lakini kuna watu wamezeeka kabisa Simba pale wanamchezeshi mtoto, amchezeshe mtoto atawasaidia. Hata kwenye shirikisho wakicheza na timu ambazo haziwajui, atafunga zingine. Eh bwana.
Shukrani sana mzee.
Shukrani sana kaka.
Kati ya kitu ambacho pia naweza nikasema ni kizuri kumwona mtani ndani ya siku ya Simba Day, ubaya ubwela, Young Africans amekuja hapa, wao wanakuambia udugu umala. Bwana kwema, salama kabisa.
Ah, kama kawaida. Ah, fresh.
Mbona umekuja leo kwenye jambo la watu au kidogo umetumwa?
Sijatumwa, nimekuja kuangalia mwenyewe, kujithibitishia kweli hizo kelele kelele za mtaani.
Ha?
Maana kuna watu jue walikuwa wameshaanza kunenepa nenepa, yani wanakuwa kabisa na kakitambi kakitambi kwa sababu msimu hujaanza. Kwa nimekuja kusema kuangalia kwamba kweli aliomo yamo
Kwa hiyo umeona nini baba?
kidogo.
Ha?
So.